Kuna mmoja ya wanafunzi wangu alisema, mimi siwezi coach nikanywa labda Jumamosi au nikanywa nikachagua katika Jumamosi na Jumapili moja nikanywa like hata wine hata bia nusu na tukaendelea na programu yetu. Nisikufiche bila gozigozi, yani kama unataka kubadilika basi unatakiwa uingie kabisa na uache pombe kabisa. Hakuna drinking responsibility. Hakuna kunywa kistaarabu. Okay, huwezi kusema eti umeenda bia pale baa ukanywa chupa nusu alafu nyingine ukaiacha ukaimwaga. Hapana. Wengine wanaondoka na hizo bia na kuondoka na kreti zima ninao nyumbani, anakunywa nusu kila siku na anasema anakunywa kistaarabu. Wewe unakunywa kila siku, wewe ni mlevi. Unakunywa wine kila Jumapili, kila weekend, eti kwa kigezo cha stress na hauli nyama. Of course kuna watu wanakula nyama, wamekangia seed oils, wanakula na bia, wanasema wamekula nyama. No, pale umekula bia sio nyama. Kwa acha kulaumu nyama kwa unene wako. Acha kulaumu nyama kwa makosa ya bia. Na ngoja nikwambie kitu kibaya kuhusu pombe. Aidha ni pombe, wine, bia, spirit aina yoyote ile. Okay? Inazuia mwili wako kuchoma mafuta kwa masaa 48. Yaani haijalishi utafanya mazoezi gani. Kama juzi ulikunywa bia, tegemea mazoezi unayofanya hapa ni useless. Ni maumivu tu. Hakuna maendeleo yote yanaendelea pale kama unakunywa bia. Ndio maana wengi wanalevi kupungua tumbo ni kazi sana kwao, kwa sababu wana fatty liver tayari. Na huwezi kuondoa fatty liver kama you don't fast, kama hujaacha vitu vinasababisha fatty liver, vitu vya sukari vyote tunasema fructose, matunda, sijui asali. Kwa hiyo unataka kubadilika. Hauwezi kuondoa hayo mafuta kwa masaa mengine 48 kama ulikunywa juzi na unafanya mazoezi. So you have to fix it. Unatakiwa uache upembe kabisa, all in, all in. Na wengine wanakuambia oh, labda pombe kali zinasaidia kupungua kwa sababu ukiona watu wakali, no, unadissolvisha homoni zako, unadhoofisha organs zako. Fatty liver iko pale pale. Unaua tu figo, unaua moyo, unaua mapafu, unaua misuli, unaua tishu zote. Na unaamini ni kupungua, no? You are dying. And acha kufanya comparison ya kuna mtu okay, iya matatizo yangu yasababisha na pombe bana. Mbona mimi babu yangu alikunywa miaka 20 zaidi na hajai kuumwa mpaka leo yuko mzima? Mbona kuna rafiki yangu hapo nje anakunywa kila siku naye na mzima kila siku? Mimi nimekunywa tu miaka 2 no, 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 usilinganishe hivyo. We are very different. Kuna mtu atakunywa gongo kila siku hapo, mtakuwa mnamuokota na anakaa miaka 10, 20, 30 anafanya kazi yake ile. Ila ukiingia wewe kwa kuiga mkumbo, ukiiga wewe kwa sababu mna mwingine anafanya, you are done. Unachukua mwaka mmoja, miaka 2, umeisha. So acha pombe, acha bia, sikushauri. Sikushauri hata ukifikia malengo yako, sikushauri uendelee nayo. Kile kitu kinaitwa spirits